Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Wapi eneo kiasi ambacho leo mnafungwa mara 6 mfululizo na mtani?
Simba inakofeli sehemu moja tu. Umoja wa Simba bado ni hafifu. Ndani ya Simba kuna mamluki wengi. Yaani sisi hatuongei kauli moja. Kila mtu ndani ya Simba anataka kujiona yeye mfalme, anataka kujiona yeye mwamba, anataka kujifanya yeye Simba ndo anajua kuliko mtu yeyote. Lakini majibu leo yamejidhihirisha. Sio kwamba Mungu ni Asumani, Mungu ni Shabani, Mungu ni waote. Lakini kama hamna umoja, hamwezi kupata kile mnachostahili. Ndio majibu ni haya hapa. Wenzetu wametokea Buza huko. Maana wanajua kuna nini kimeendelea, wamefatua mitego, na wameingia wamepata matokeo. Sio mechi tulikuwa tunamaliza kipindi kimoja.
Wametokea Buza au Kigamboni?
Wametoka Buza, tena wamepanda bodaboda. Nimeona pale wametoka Buza na wamepata matokeo. Maana yake wenzetu wana umoja na ndio maana wanapata matokeo, lakini sisi umoja wetu ni dhaifu, na kama tutaendelea hivi viongozi watashinda kujitathmini kuona kwamba wapi wamekosea, tutaendelea kufungwa sana na Yanga mpaka utawala huu uondoke.
Kutokana na kauli yako ni kwamba kama uamini kwamba uwanjani umefungwa nje ya uwanja.
Mimi nimefungwa nje ya uwanja kwa sababu mimi ndio nilipata clear chance kipindi cha kwanza cha kuweza kuscore na kuimaliza mechi, lakini mwisho wa picha magoli hayakuingia, maana wameyafuta.
Mbili.
Lakini wao goli lao la gonga gonga limeingia nyavuni. Ndio ujue kwamba kamati zipo. Mpira wa dabi hauchezwi ndani.
Sio umakini wa wachezaji.
Hakuna umakini blaza, mpira wa dabi unachezwa nje. Ndani watu wanaenda kuhitimisha tu. Kwa hiyo mimi misimu miwili ya kwanza kwa bingwa mbona hawakutufunga? Ile misimu miwili 22 walitufunga, 23 walitufunga. Si tuliwafunga sisi? Wakatoa sare msimu wa kwanza, msimu wa pili wakatoa sare mechi ya kwanza, Agostino Oka na Aziz Ki anachomoa, mechi ya pili Kibu Dennis na Inonga anawafunga. Msimu wa tatu ndo wakatengeneza mazingira wakaanza kutufunga mpaka leo.
Kwa maana hiyo ile kauli yao kwamba tunagonga kichwani, mmegongwa kichwani kweli kweli.
Yes, walikuwa na uhakika.
Na nyesi mlisema mnaandaa kichwa.
Yaani tuliandaa kichwa, lakini niliamini kwamba kwenye management kule ndani wamejipanga kwenda kupata matokeo mchezo huu, lakini mwisho wa siku hakuna cha maana, wamefatua mitego na wamepata tena matokeo. Alo, inauma sana. Niombe tu wana Simba tuwe wapole, tusubiri, muda umebaki mchache, majibu yatapatikana kwenye box mwezi wa kwanza. Tulieni, kweni makini, lakini kwa hizi mechi zilizobaki hapa tuendelee tu kuumia.
Kuna baadhi ya watu bado lawama wanazielekeza kwa uongozi ni kwamba bado hawaamini katika kile ambacho wamekifanya katika dirisha kubwa hili la usajili.
Usajili uko vizuri sana, wachezaji performance yao ni bora sana na wamecheza vizuri muda wote. Ukiangalia sasa kwenye hafu ya kwanza Simba wamecheza vizuri mno, lakini hafu ya pili baada ya ndugu zetu kupata lile goli ndipo kidogo tempo ya wachezaji wetu ikashuka na wao wakapanchi wakaweza kutuliza pressure, lakini tukarudi tena kwenye dakika za mwisho. Maana uliona mpaka dakika za mwisho sisi tunaemea kwao, tunatafuta goli la kusawazisha, lakini tumeshindwa kupata kwa sababu wenzetu washaimaliza game. Kwa hiyo ninachokiomba mimi, kakaeni ndani kwenye management yenu, hakikisheni mnaenda kumaliza tofauti zenu, kilini kwa wanachama na mashabiki kwamba kuna sehemu kuna udhaifu, kwani kukiri shida. Hakuna mwanadamu aliyokamilika, watakuwa wakili kwamba wana madhaifu, na kama wasipokiri hizo mechi zinazokuja za ligi vile vile tusipojiangalia tutaendelea kupoteza.
Kwa ile kauli ya Christos Magoli ni kwamba mwaka huu ni moto ni moto, haiendani na uhalisia wa vitendo uwanjani.
Maneno blaza na vitendo ni vitu viwili tofauti. Yeye anazungumza akiwa kama mwenyekiti wa bodi, lakini mwenyekiti wa wanachama anajulikana Mumtaza Mangungu. Yeye kama yeye hajawahi kutoka hata siku moja akaomba radhi. Yeye kila siku anajiona yuko 100% hajakosea, yani yuko makini. Lakini mwisho wa siku hiki ndio kinachofanya iumize Simba. Watu wamekuja leo kwa wingi baada ya tamasha letu la Simba Day, lakini wanakuja hapa wanapigwa kigoli cha uzazi kimelala. Maana yake nini? Maana yake kutuumiza nafsi. Kesho kwenye mechi nyingine mtu unaona ataweza kuja, anatoka mkoani atakuja, maana yake atabaki kule ataangalia kwenye television. Hasa kwa kuhitaji mashabiki waendelee kuja kuisupport timu, waendelee kununua jezi za Jeruti. Tuhakikishe viongozi mnaenda kumaliza tofauti zenu kwa kuelekea kwenye uchaguzi. Tukipoteana hapa, maana msimu huu inawezekana hata kwenye makundi klabu bingwa tunaweza tusiguse. Kwa hiyo tukitaka kufanikiwa lazima viongozi wakili makosa yao ili tusonge mbele.
Ni kama Pacome amekuwa mwiba kwenu, mechi ya tatu sasa mfululizo bado anawaumiza kweli kweli.
Ya tutasema amekuwa mwiba kutokana na mazingira jinsi gani yalivyo. Ataendelea kufunga, lakini katika misimu ile miwili ya nyuma iliyopita walikuwa na Mayele, lakini Mayele mpaka anaondoka alitufunga kwenye ngao za jamii tu. Mechi ya kwanza goli moja, mechi ya pili akafunga goli mbili, lakini mechi za ligi zote hakuweza kuscore hata goli la offside mpaka anaondoka kuelekea kule nchini Misri. Sasa leo huyu atusumbue Pacome. Hivi Pacome na Mayele nani alikuwa bora? Nani alikuwa msumbufu? Lakini yule alishindwa kutufunga kwenye ligi. Maana tulikuwa sawa sawa, lakini misimu hii miwili ya mwisho hii imekuwa shida sana kwetu, na ndio maana tumekubali kufungwa mara 4 kwenye ligi, lakini tumefungwa mara 5 kwenye ngao ya jamii. Mechi 9 Simba anapoteza. Simba akishinda ngao moja na mechi moja ya ligi. Kikweli ni uteja. Hatuna tofauti na Namungo kwa mfumo huu.
Kwa namna fulani hivi nataka uniambie ni mchezaji gani ambaye katika usajili mpya huko binafsi amekufurahisha, ametoa performance ambayo wewe unasema huyu kweli mchezaji.
Kama yule beki Rushaini ni mchezaji mzuri sana, lakini pia kwa Nabii Kamara ni mchezaji mzuri sana, lakini hata kwa Alassane Kante sijamuona leo kwa sababu ya majeraha, lakini wachezaji wote waliosajiliwa performance yao ni bora. Ukimwangalia leo Maema pia ameingia kipindi cha pili, hujaona vile vitu vyake zaidi ya kutokana na timu tayari imeshaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo kikubwa mimi wachezaji waliosajiliwa msimu huu sina shaka nao hata kidogo. Benchi la ufundi sina shaka nalo hata kidogo. Shida yetu ipo kwenye umoja. Tukishindwa kuwa pamoja, nyuma mwiko ataendelea kutugonga kichwani kama wanavyosema mwanzo mwisho.
Shukrani kwa time yako.
Asante sana.
Wapi kiasi kwamba tena Yanga wamewapiga kichwani tena Kama meneja wao au afisa habari wao walivyosema.
Sisi kuna namna tu ambayo Yanga kuna funguo ambao tunashindwa kuipata mpaka sasa hivi ya kuweza kumfunga mtani wetu. Ni machungu na ni kilio kikubwa mno, tunashindwa tufanyeje mpaka sasa hivi, yani tunashindwa tuelekee wapi yani. Yaani mimi mwenyewe hapa mpaka sasa hivi nilipo hapa sijui nielekee wapi yani. Hapa nilipo hata sijui nyumbani sehemu gani yani. Yaani basi tu yani kuna namna kuna
Ni kama Yanga hawana huruma na nyinyi yani.
hata sio kwamba baba la Yanga wanakuwa na huruma na sisi, ila tu kuna namna sisi kuanzia uongozi wetu mpaka wachezaji wetu kuna namna wanashindwa jinsi ya kuicheza hiyo dabi, kwa sababu kama Yanga wangekuwa wako vizuri basi hata kimataifa wangekuwa wanafanya vizuri, lakini wewe mwenyewe mnaona wanapokwenda kwenye swala la kimataifa wanakuwa wanaangukia pua, ila wanapokuja hapa sisi wanatumia si ukinyemba, si na uchawi wao, si na mambo gani ambao wanakuwa wanatumia. Vile vile sisi wenyewe wachezaji wetu kuna namna wanakuwa wanacheza, yani kuna utoto mwingi ambao unakuwa unatumika. Mtu unapata mpira kabisa, unamuona kabisa Diarra huyu hapa, utakuwa hata mpira udokoe, lakini mtu anafanya kumbabatiza yani. Sasa nafikiri sisi tufanyeje?
Kwa namna ambavyo labda Simba alipata nafasi, tuzungumzie nafasi ya Kibu Dennis, yeye na golikipa Shomari Kapombe, yeye na golikipa, unahisi bado lawama zitaenda kwa kocha Fadlu Davids?
Vile vile lawama lazima tuwape wao, kwa sababu wao ndio tumewapa timu, wao ndio waitengeneze. Vile vile Fadlu mpaka sasa hivi amefungwa na makocha wote waliokuja Yanga. Mpaka huyu naye Uzeluzelu naye amekuja, huyu nani huyu nani huyu sijui Fozi naye amekuja amemfunga. Makocha wote wamemfunga Fadlu. Mpaka sasa hivi Fadlu kama sikosea atakuwa amefungwa kitu kama vile mara 4 mara 3, si ndio? Kwa hiyo vile vile kuna kwenye uongozi kuanzia benchi la ufundi na hata wachezaji na wao kama wao. Wachezaji mpaka sasa hivi hawana maamuzi ya kikatili. Kuna sehemu ambao wanaona kabisa sehemu ya kupiga, lakini mchezaji anakuwa anaanza kutetemeka yani. Back passes zinakuwa nyingi, hawafanyi maamuzi sahihi. Miaka yote kipindi cha pili na goli lile lile tumekuwa tukifungwa na goli lile lile.
Sio kwamba ni ukomavu kama mara kadhaa ambavyo kocha wa Simba huwa anasema baada ya kupoteza ni kwamba Yanga wametuzidi, na wachezaji ambao wamekuwa wamekomaa kisoka, wanajua namna gani ya kucheza hizi mechi kubwa.
Hapana, sio kwamba baba wamekoma. Wewe wenyewe leo simuona jinsi timu sisi tumeikamata. Sisi leo mchezo tumeukamata, lakini kuna namna tu yani mpaka sasa hivi viongozi wetu wameshindwa kufungua hiyo funguo ambao hata miaka ya nyuma mimi kutoka nazaliwa sijui kushuhudia Simba ikifungwa mara 6 mfululizo. Hii ndo naona kwa mara ya kwanza hii, macho yangu yanashuhudia kwa mara ya kwanza. Yaani Simba inashindwa kutuheshimisha sisi. Sisi kama mashabiki tuna play part yetu, tunapambana kununua jezi, tunapambana kuja kuisupport timu mpaka huku. Wengine wanapigwa virungu, wengine wanafanyeje, lakini wachezaji kama wachezaji wameshindwa kutambua kitu kama hicho. Mpaka uongozi wenyewe wameshindwa kutambua kitu kama hicho. Unajua viongozi wanafeli sehemu gani? Mpaka sasa hivi ukiangalia umefungwa na mtani, umefungwa miaka 5, umefungwa mara 5 mfululizo. Haya, umefungwa mara 5 mfululizo. Utakao uangalia mashabiki wako, utakao ufanyeje? Unatoa unaamua hata kujilipua. Sababu mtani umeshinda kumfunga, amekufunga mpaka amekufunga mara ya kwanza, akakufunga mara ya pili, hujiulizi huko hapo hapo. Alafu kuna kiongozi yuko na vindevu vyake mpaka sasa hivi naye yuko hapa hapo madarakani. Umefungwa mara ya kwanza, umefungwa mara ya pili, umefungwa mara ya tatu, umefungwa mara ya nne, umefungwa mara ya tano, ukaja ukafungwa mara 6. Alafu kuna mjinga mmoja hapo atakuja na vindevu vyake hapo anakuambia mara oh mimi kwani nimefanya nini? Oh mara sijui naomba mtu aniletee video, mara sijui kuna kitu gani? Yaani basi tu aisi.
Pole sana.
Asante bwana.
Ni hii unafikiri haiwezi kushusha ile performance ya Simba? Ukiangalia anaenda kucheza Botswana, baada ya hapo anakuja hapa Benjamini tena bila mashabiki.
Linapokuja swala la kimataifa, Simba Sport Club inakuwa iko tofauti kabisa na hizi mechi za hawa wa utopolo hawa. Yaani linapokuja swala la kimataifa Simba inakuwa nyingine, inapokuja huku Simba inakuwa nyingine. Yaani kuna kodi fulani ambayo hawa viongozi pamoja na wachezaji wao wameshindwa kuifungua hiyo kodi ya kuweza kumfunga Yanga. Yaani leo hii imekuwa sasa kuna kwenda tutafungwa mara 7, hata useme uichukue Simba iliyopo iende kule Yanga, afu Yanga uichukue uilete huku Simba huku. Wataendelea kutufunga tu. Wataendelea kutufunga mpaka siku dunia itarudi. Mimi naona tutafungwa na Yanga mpaka siku labda uongozi wote uje uvunjike. Uongozi wote uje uvunjike, waje pale vijana wenye damu, wenye maarifa na juhudi. Ndio Simba
Lakini Simba juzi kati si wamebadili viongozi, bodi ya wakurugenzi la kina Magore, akina Shangazi, wengine wote wamerudi pale.
kabadilishwa mmoja wa watu wenye vindevu vyao mpaka sasa hivi bado wako hapo.
Pole sana ndugu yangu.
Asante bwana.
Shukrani.